Umekuja braza wangu wewe.
Bwana nimekuja. Lakini sasa nikajua kwenye marehemu nini.
Yeah, braza. Na mimi ni monini.
Yaani, nikajua kwenye marehemu nini na wewe umo kwenye marehemu nini.
Siwezi kuwa monini mimi.
Kwa sababu kwenye rubani ulikuwa kwa rubani muda wote, kwa rubani unajitia usharobaro. Mimi nilikuwa kule nyuma niko beza hivi. Niko beza. Mlete mzungu. Mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Nikasikia ile ndege, nikasikia ndege inaongeza spidi kasi.
Mlete mzungu.
Nikasema kulikoni rubani huko kimenuka nini? Nikasema sasa rubani ongeza hapo hapo, niko beza, niko nacheza kamsereko kwenye ndege. Nikasikia imeyumba bwana.
Hapo sasa kipindi inayumba braza wangu, mimi hapo ndo nilikuwa niko pale kwenye usukani.
Nilikuwa nakuona.
Hapo mimi ndo nilikuwa kwenye usukani braza wangu braza. Mimi pale nilikuwa nafanya vitu amazing sana unajua.
Era cha kumshangaza bwana. Nilipona. Sasa sikiliza, nilikuwa niko nacheza ule muziki. Nikasikia ndege inayumba, inaenda hivi. Nikajana na rubani ameongeza manjonjo.
Ay.
Nikasikia ghafla matone ya maji. Nikasema nini tena? Kuchongora chumba cha pere masisita wako wanatafuna rozari, wengine Biblia, nyimbo za kuabudu. Nikasema korekodi, nikaona maji yanaongezeka. Kuchungua dirisha nini? De mamba, samaki, dagaa.
Sasa ngoja kwanza buraza. Ngoja kwanza buraza. Kumbe mimi mamba mimi ndo nilianza kuangalia nikiwa mtu wa moja. Mamba mimi. Nilikuwa naangalia samaki pale mbeleni kwangu.
Nilikuone. Wewe.
Unaona zile wiper zile nikaamua kuzikutanga hivi.
Koza kutoka kwenye maji kwa mchangani.
Kwenye maji zinaenda hivi mwanangu.
Kwenye mchangani.
Kwenye
Chemba mawe. Mbwe mwanangu, nilijua dashboard zile zote zimekutafuna. Yaani ndio maana nilichongua kwenye dirisha nini? Mamba, kiboko, samaki na dagaa. Nikasema tumeenda wapi? Kuja kuangalia hivi namuona yule kijana yule nani yule. Kuna kijana fulani hivi nikaona amepoteza kitu.
Yule Kassim Majaliwa yule.
Niliona amefanya hivi.
Yule Kassim Majaliwa alikuwa ndiye hatari.
Nikasema bwana kijana nisaidie nikiwa nambari 1. Nikachomoka.
Nambari moja.
Nikawa nimepona bwana. Kuangalia ndege imebakiza mkia huku mkia.
Sema nini buraza wangu? Mimi nilikuwa mle ndani kwenye ile ndege. Nilikuwa na chat naangalia status kwenye watu. Kassim Majaliwa mimi nikamuona anakuja kwenye mlango ule wa ndege yao, ile ndege yetu.
Dirisha nini alipita.
Akapita sasa. Ile inapita ndani tu braza wangu. Kassim Majaliwa huyu hapo.
Ila mwanangu, haki ya Mungu, watu walikuwa wametungojea kule Bukoba wakijua tunakuja salama salama. Kumbe ndege inakuja kuyumba. Ila rubani bwana, rubani nilimwambia apunguze kula na nini, alikuwa anakula sana karanga pale mbele.
Sema
Alafu na wewe ulikuwa umejitia kiherehere pale mbele.
kumbe ndio maana tulikufa wengi. Ndio maana.
Wanakufa wengi.
Ndio maana walikufa wengi.
Yaani wewe wanakufa wengi. Wewe ulipona.
Ndio maana walikufa wengi bwana.
Walikufa wengi.
To, kumbe ndio maana.
Yule mdada nilikuwa nimekaa naye verse mbele tatu akanikubalia. Kumbe kunikubalia mko namwambia tukifika,
Unamaanisha yule mdada ulimwambia ukweli akakukubalia?
nilimwambia kumbe na mravu sana. Kumbe bwana, sawa. Tulipokuja kutoka nje nilimwona kwenye maiti nini ameshafariki. Alikuwa ameshanikubalia. Bwana sasa mwanangu. Ila Mungu awalaze.
Wala blaza. Yule mdada ulimwambia akakukubali haraka haraka.
Yaani nikubali lakini sasa sikiliza usareia bwana sikiliza. Mungu awalaze roho za marehemu.
Najua peponi.
Mungu awalaze roho za marehemu peponini, peponini Mungu watunze.
Peponi.
Bwana mwanangu mimi niko naenda huko. Ila tulipona. Ila wewe sasa. Wewe ndio ulikuwa na changamoto kwenye dashboard, kwenye wiper ungekufa.
Sema ungempata angekuwa shemeji mzuri, lakini basi tu fresh.